Kuja unatengeneza.
Stori za Town. Oh yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Leo nipo na Mr. Johannes.
Oh yeah.
Eh bwana Johannes, mambo vipi?
Fresh kabisa, kwema?
Kwema, hali vipi?
Safi kabisa.
Eh bwana, ni muda sana tujakutana studio za Kayungilo Media.
Mishe zinakwenda.
Karibu sana.
Thank you, asante sana. Nimekaribia Kayungilo TV na mambo yako super, unasema unaweza ukasema hivyo.
Mambo yametaradadi kama jinsi ambavyo ile half marathon ya pale Msoga ilivyotaradadi iliyoandaliwa na mheshimiwa hapa, namzungumzia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Okay.
Lakini pia katika story hii nataka nikupitishe kidogo ili uweze kufahamu mengi zaidi. Najua ilikupita nini?
Kwangu binafsi ilinipita baadhi ya sehemu, lakini niliweza kuishuhudia kwa asilimia 50. Asilimia 50 zimeweza kunipita, yes.
Sasa nataka nikupe hii story ambayo ilitokea pale Msoga kwenye half marathon.
Yes.
Sasa ni viongozi wengi sana wa serikali ambao pia walishiriki katika half marathon, lakini pia nilimuona Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne hapa pamoja na Mama Salma Kikwete.
Yes, pamoja na mama.
Hapa namzungumzia Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, alikuwepo katika half marathon hiyo ambayo iliandaliwa na mtoto wake mwenyewe.
Yes. Yes.
Hivi unajisikiaje kumuona mzee kama yule ana troti anakimbia half marathon na anashiriki vyema kabisa mazoezi, alafu vijana unawaona wamekaa tu mtaani kule wanaendelea kufanya mambo ambayo hayana msingi?
Yes, kwangu binafsi niliweza kuridhishwa na kitu ambacho mbio ambavyo zilifanyika. Niliona kuna baadhi licha ya kumtoa Mheshimiwa Jakaya, lakini kuna baadhi ya wazee ambao walikuwepo kwenye hizo mbio, unaweza ukasema yes, ni mzee ambaye anafanya kuweka mwili sawa, anafanya kuweka mili iweze kuwa vizuri zaidi.
Okay.
Lakini licha ya kuwepo kwa wazee, kuna watoto wadogo ambao niliwaona hapo tunapozungumzia half marathon, basi wao binafsi pamoja na wazee ilikuwa inawahusu, japokuwa kuna wazee ambao wanajiweza kukimbia kilomita ngapi, lakini kuna wale wa half marathon.
Okay.
Kwa hiyo yes, ziliweza kufana kwa design hiyo kwa wale watoto na wale wazee ambao huenda walikuwa wanalala nyumbani tu kwa wala pa kufanyia mazoezi, lakini kwa hizi mbio ambazo zimefanyika ni support kubwa pamoja na kuweka miili sawa kwa vijana wetu pamoja na wazee.
Lakini pia cha kushangaza zaidi ambacho watu hawakutarajia ni kwamba Bishop Mheshimiwa Josephat Gwajima alikuwepo, lakini pia alizungumza na wananchi, lakini pia alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na ushiriki wake katika half marathon.
Yes.
Unajua Mheshimiwa Josephat Gwajima ni mbunge wa jimbo la Kawe, ni jijini Dar es Salaam, lakini alichukua muda wake akahakikisha kwamba anakwenda kushiriki pamoja na viongozi wengine, lakini pia kusapoti kile ambacho kimeanzishwa kule katika eneo la Msoga na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Yes. Yes. Yes, kwanza ni pongezi zangu zinaenda kwa Gwajima, kitu ambacho huwa alikifanya kuweza kushiriki katika hizi mbio. Tunaona Gwajima yeye katika jimbo lake ana kata 10 ambazo Msasani, Mikocheni, Makongo, Mbezi Juu pamoja na Kawe.
Lakini pia kuna Wazo, Kunduchi, Bunju, Mabwepande na Mbweni. Hizo ndio kata ambazo anazimiliki kwenye jimbo lake la Kawe.
Yes. Yes, ni kata ambazo unaweza ukasema moja kwa moja kumwona Gwajima anashiriki, basi ujue kuna watu ambao wametoka kwenye hizo kata kwenda kushiriki hizi mbio. Kwa hiyo licha ya mheshimiwa kwenda kuwakilisha, lakini kuna baadhi ya watu ambao wametoka kwenye zile kata na wameenda kuwakilisha. Kwa hiyo sapota kubwa sana na pongezi kwa Mheshimiwa Joseph Gwajima.
Ya, na ni kitu ambacho kiukweli kinavutia sana kwa sababu ni marathon nyingi ambazo zinaandaliwa na watu wengi wanashindwa kushiriki, lakini ukimtizama Mheshimiwa Bishop huwa ni kawaida yake kwenda kushiriki vitu kama hivi kwa sababu ni mtu wa watu.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho napenda sana kutoka kwake Mheshimiwa Gwajima.
Yes, kwangu binafsi naweza nikakubaliana na wewe moja kwa moja. Gwajima amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuiangalia jamii yake ambapo ametoka. Yaani Kawe anapoitazama basi anaitazama kwa jicho la kitofauti.
Yeah, kabisa.
Hajitazami kama kiongozi, lakini anajitazama kama mwananchi wa hali ya kawaida ambaye amepewa majukumu ya kwenda kuwatetea wale wananchi ambao wako kwenye hali ya chini. Kwa hiyo kwangu pongezi kubwa zinaenda kwa Dr. Gwajima.
Kwa sababu pia nakumbuka hata kuna kikundi ambacho kipo maeneo ya Bunju pale, ni SACCOS Ambayo imejianzishia utaratibu wake wa kujichangia fedha, lakini baada ya kuwa amesikia hilo alichukua jukumu la kwenda kuisaidia shilingi milioni 10 za Kitanzania.
Yes. Yes.
Yaani ni mtu ambaye kiuhalisia mimi natamani sana siku moja nitakapokuwa mkubwa niwe kama Mheshimiwa Bishop Josephat Gwajima.
Yes, inawezekana, sababu ni kitu ambacho unajua tu kuna tofauti ya kwenda kurudisha kwa jamii. Yaani kitu ambacho Mungu amekujalia basi unaenda kukirudisha kwa jamii kwa design gani. Tunamuona Mheshimiwa Joseph Gwajima kitu ambacho anakifanya anaenda kurudisha kwa jamii, basi ni shukrani ambayo unaweza kusema Mwenyezi Mungu amemjalia ama kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Sio wote ambao wakipata kitu wanaenda kurudisha kwa jamii. Unaona kama SACCOS ambazo zimeanzishwa hizi, Mheshimiwa Joseph Gwajima ambapo ameenda kuzisupport. Kwa hiyo kwangu mimi nampa pongezi na namsifia kwa kitu ambacho amekifanya yeye moja kwa moja.
Na hii huwa ni kawaida yake kiuhalisia, kwa sababu mimi pia nakumbuka siku moja nilikuwa nina changamoto zangu nikajaribu kumfikishia, of course alinisaidia na sikuamini kama nitapata msaada kwa asilimia zile ambazo aliweza kunisaidia.
Yes.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mheshimiwa ni mtu wa watu, na mi naamini Kawe kwa jinsi ambavyo wanamuona na jinsi ambavyo wanampenda, na mimi jinsi ambavyo nikiwa kama mwanahabari kutoka Kayungilo Media nikitembelea maeneo ya Kawe pale, jinsi wanavyomzungumzia Mheshimiwa Gwajima, of course ni kitu ambacho kwa kweli kinani-inspire sana kufanya vitu ambavyo yeye pia anavifanya.
Yes. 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 Kwangu yes.
Sasa nataka nikusikilizishe moja kati ya mazungumzo ambayo aliyazungumza wakati amemaliza kushiriki zile half marathon ya pale Msoga.
Tumekuja hapa kumsapoti mbunge mwenzetu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ameandaa marathon, half marathon. Kushoto kwangu ni mwenyekiti wa UVCCM mwenye dhamana ya vijana wote wilaya ya Kinondoni, wako pamoja na kiongozi mwenzake Muhammad pale na wengine wote unaowaona hawa ni wenye viti wa UVCCM na makatibu wa UVCCM kata zote 10 za Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Kawe. Hawa jamaa ni miamba kabisa, kutoka kushoto mpaka kulia wamekimbia, ila kusema ukweli wamekimbia kilomita 5. Lakini tumekuja hapa tumeenjoy, tumelala hapa Chalinze, tumefurahia kwa pamoja, na kwa namna hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa jambo hili, jambo zuri sana, sisi tumefurahia. Na sisi bila shaka kule Kawe Mungu akitujalia tuje tukiamsha kitu kama hiki, si ndio? Na Kinondoni, wilaya ya Kinondoni tunaweza kuamsha kitu kama hiki. Mama Samia oye! Mwenyekiti wa UVCCM Abdurahmani oye! Wenye viti na makatibu wa UVCCM jimbo la Kawe kata zote oye! Bishop Gwajima jiwe la mbinguni oye! Asante. Viva! Mama Samia mitano tena. Asante.
Huyo Mheshimiwa Gwajima ambaye umeona sapoti yake na jinsi ambavyo amezungumza maneno katika jinsi ambavyo alikuwa anashiriki mbio za Msoga.
Hilo ni jiwe la mbinguni, umeisikia hiyo?
Yeah, jiwe la mbinguni.
Hiyo nimeipitisha.
Moja kwa moja mimi mwenyewe nimepita nayo. Sababu kitu ambacho nimefurahishwa na Gwajima, kitu ambacho alizungumza ni kuhusiana na zile kata ambazo zimelalala katika masuala ya marathon. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kuweza kuwanyanyua vijana, na Gwajima yuko tayari kuweza kuamsha hata hizi mbio hata katika kata yake.
Lakini ujue Kinondoni ni mjini bwana.
Kinondoni mjini.
Sasa inaonekana imelala. Sema hamna kilichoharibika kwa sababu tu Bishop Josephat Gwajima yupo pamoja na wananchi wa jimbo la Kawe, na jinsi ambavyo wanaendelea kuwatumikia, ama kwa hakika wanaendelea kuvuna mazuri kutoka kwake. Au unasemaje Johannes?
Yes, kwangu binafsi naamini hivyo. Kwa hiyo tutegemee kuona mbio za marathon zikitokea pale Kawe pamoja.
Na mimi nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakwenda kushiriki kwenye mbio hizo kwa sababu
Wewe kwa hiyo tutakutana.
Sawa, basi mimi nadhani ni mengi zaidi ambayo tutaendelea kuwajuza yale ambayo yataendelea kufanyika kule. Tutapata nafasi pia kuzungumza na Mheshimiwa Gwajima ili tuweze kufahamu pia kwa hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na half marathon ambazo atazifanya kule, ili tuweze kufahamu je, kipi ambacho amejiandaa kwa ajili ya kuwafanya wana Kinondoni, wana Bunju, lakini pia wana Kawe wote wanakwenda kutengeneza miili yao vizuri kwa ajili ya kushiriki vitu mbalimbali. Mfano, unajua unaposhiriki hizi mbio, cha kwanza unajenga afya.
Yes.
Ndio maana Bishop mpaka leo ukimtizama ni kama kijana fulani.
Kabisa.
Umeona hata jinsi anavyozungumza mazungumzo yake, yani ni mtu ambaye anatoa panchi nzuri.
Yes, unaweza ukasema Unajua mazoezi yanakufanya kuwa fiti muda wote. Kijana unalalamika sauti yangu ni ndogo, kumbe tatizo ni moja tu, ufanye mazoezi. Kwa hiyo nategemea kupitia Gwajima mimi nitakuwa ni balozi nambari moja wa kufanya mazoezi kwa umakini zaidi. Yes.
Mimi pia nafikiri nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakwenda kushiriki mbio hizo, na mpaka hapa Johannes, mimi nafikiri tuwaache tu watazamaji waendelee kufurahia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Kayungilo Media, lakini pia tuendelee kuwakumbusha wale ambao wanahitaji kutumia maji ambayo yana uwezo wa kukata kiu yao. Ni aina moja tu ya maji, ni Uhuru Peak Drinking Water ambayo yanapatikana kwa gharama nafuu zaidi. Ujazo wa maji haya ni kuanzia mils 350 mpaka lita 18. Sasa huo ndio uzuri wa kutumia maji ya Uhuru Peak Drinking Water ambayo yanazalishwa na Suma JKT. Kiuzuri zaidi ni kwamba kwenye pochi pia kinakaa zile pochi za wadada zetu zile, unajua anakipachika afu sehemu yoyote ile ambayo anakwenda anaenda nacho, na hakuna ambaye atajua kwamba huyo amebeba maji.